Tayib, hadithi yetu nyingine, wa an Abdirrahman ibn Uthman at-Taimiyi wa kabila la Bani Taim radhiyallahu anhu anna an-nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, naha, amekataza Bwana Mtume an luqatatil haji, kuhusiana na vile vitakavyoanguka katika eneo la Alharam. Maana yake hivyo vitakuwa vilivyoangushwa na mahujaji. Kwa hivyo hapo hana haki mtu ya kwenda kukiokota kitu kile, hata kama ana nia ya kukitangaza, bali kuna watu maalumu wanaoshughulika na jukumu hilo katika eneo lile. Sawa. Naha Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza an luqatatil haji, kuhusiana na vile vilivyoanguka katika eneo la Alharam. Maana yake ndio viangukwa vitakuwa vya mahujaji, eh? Hakuna haki ya kuokota. La kusikitisha sasa hivi shekhe, Mwenyezi Mungu akikupeleka katika ziara tubaitihi, uwe makini sana, sio cha kuokota tena. Watu wanachomoa mifukoni, eh? Wanachomoa kabisa. Na ndio maana kuna yale makanda makubwa, yale makanda ya watu wa zamani waliokuwa wakivalia sailon mamwinyi kwetu umwe, yale yanakuwa na zipu zake. Basi yale ukisha kulivaa lile shuka lako unalizidisha nje huku, alafu unalichukua unalichomea tena, lile kanda linakuwa halionekani. Kinyume na hivyo shekhe, pale Kaaba unachomolewa, watu wanazunguka, unachomolewa pale pale. Ukienda Mina usiseme, ukisahau akiba yako katika hema lenu, ukirudi akiba haimo. Ukienda Arafa vivyo hivyo. Yani watu wameyabisika, wameyabisika, wameyabisika. Uwe makini sana, na inshallah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunahitaja ibada ya hija ndani ya mwezi mtukufu aliyozaliwa Bwana Mtume. Kwa fadhila zake inshallah Mwenyezi Mungu atatukirimu kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Huendi kule kwa sababu ya uwezo, eh? Huendi kule kwa sababu ya mipango, unakwenda kule kwa sababu ya kupata taufiki ya Allah. Shafahamu, hao waliokwenda hawakulalia, lakini Mungu aliwafikisha. Umefahamu, eh? Mungu mwenyewe alimwambia Nabii Allahi Ibrahim aliporejesha ripoti kwa Mola, jengo nimelikamilisha. Umeshalikamilisha? Naam ya Rabbi. Akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji. Hapa Maka ya Rabbi, nitoe tangazo, hata hapo nyuma ya mlima hawatasikia. Akaambiwa si kazi yako. Waadhin fi nnasi bilhaji, wewe toa tangazo waje kufanya ziara watu katika nyumba hii. Ibrahima akanyanyua midomo yake akaambia, jamani wanadamu, Mungu kajenga nyumba yake huku, anataka aje kuzuriwa. Sasa sauti hiyo yoyote aliyoisikia lazima atakwenda katika nyumba ile, na asiyoisikia hata kama ana mapesa ya kiasi gani haendi. Sawa, eh? Sasa angalia uwezo na kudura ya Mwenyezi Mungu kwamba Ibrahima alipotangaza tangazo hilo, babu yako mzaa baba wa 10 bado hajazaliwa, eh? Umefahamu? Huyo babu mzaa baba wa 10 nyuma hajazaliwa. Maana babu mzaa baba wa 10 nyuma hazidi miaka 200 au miaka 300. Umefahamu, eh? Sasa Ibrahima akapita huko mpaka kuja Musa, mpaka kuja Isa.
Kutoka Isa kuja kwa Mtume Muhammad pana miaka 570. Ushafahamu maana yake? Huyo aliyosikia kasikilizwaje, anajua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ya atika rijalan wa adhin fi nnasi bilhaji ya atika wa ala kulli dhamirin ya atina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum. Sawa. Kwa hivyo viokotwa vya hawa mahujaji eneo la Alharamu, maana ibada yote ya hija karibu inatekelezwa katika eneo la Alharam, basi haramu kuviokota, isipokuwa wanawazuoni baadaye. Hadithi rawahu Muslim, ni hadithi sahihi. Wanawazuoni wamekuja kukhitalifiana. Dhahabal a'immatu thalatha, kuna wanawazuoni watatu wa madhhab, wao wanasema ila anna luqtata alhilli walharami sawau, kiokotwa kilichoanguka nje ya alharam na kilichoanguka ndani ya alharam ni sawa sawa fil hukumi, kama tulivyosoma. Waruya an jamaatin mina salafi, na kauli hii imepokelewa kutokana na kundi pia la salafu saleh waliotangulia. Minhum Ibnu Umar anasema inajuzu tu, wa Ibnu Abbasi wa Aisha wa Ibnu al-Musayyib, hawa mustadillina biumumi ahadithi luqtati, wao wanachukua dalili kwa ushahidi na uenevu wa hadithi zilizotangulia zile. Lakini wadhahaba al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i wa riwayatu an Ahmad, na riwaya moja ya Imam Ahmad, ila anna luqtata al-harami la yahillu ittiqatuhu, si halali ittiqatuha, kukiokota, illa liman yuridu taarifaha abadan, isipokuwa kwa anayetaka kukitangaza, walam yaqsid tamallukaha, na ikawa hakukusudia kukimiliki. Kwa hivyo kauli ya kwanza Imam Malik, Imam Abu Hanifa na riwaya ya Imam Ahmad, wao wanasema inajuzu pia kuokota pale kwa sharti zile zile za kutangaza na kadhalika. Na wana kauli hiyo inaungwa na masahaba kama Ibn Umar, Ibn Abbasi, Mama Aisha na tabi'i mashuhuri na mkubwa Imamu au tabi'i Ibn al-Musayyib. Lakini msimamo wa Imamu Shafi'i na riwaya ya Imam Ahmad wanasema hii hadithi ni nasi, zile kule zimekuja hukumu ya luqtwa kweli ni sawa sawa am, lakini hadithi hii imekuja kuvua. Kwa hivyo katika hivyo viokotwa vilivyopangiliwa sheria zile, hii haimo kiokotwa cha eneo la Alharam, na hadithi ni sahihi. Naha Mtume sallama amekataza an luqtatil haji. Kwa hivyo ukisoma vitabu vyetu vya Kishafii katika babu luqati, sawa, unakuta unakwambia eneo la Alharam hairuhusiwi kuokota kwa mujibu wa hadithi hii. Sawa, hapa tunasoma luqta au luqati katika vitu katika vitu. Je, mtoto kaokotwa mtoto, kuna khiari na yeye kama tulivyopewa taratibu hizi za kuokota vitu vingine? Hapana. Akipotea mtoto au akitupwa mtoto, kuna wajibika mtoto yule aokotwe pale pale, achukuliwe na zifanyike taratibu za uhai wake. Taarifa itatolewa katika ofisi ya kadhi. Kwa wakati huo Uislamu ndio wenye dola. Leo utatoa taarifa kuanzia kwa sheha, mtakwenda kituo cha polisi, usije ukapata tatizo. Shafahamu? Kwa hivyo Baada ya kuthibitika mtoto kapotea, Kiislamu tunakwenda, huyu mtoto aliyemuokota hatoachiwa kumlea yeye isipokuwa mpaka kadhi aridhike na akhlaki za huyu aliyemuokota. Yawezekana aliyemuokota si mtu maana, kwa hivyo mtoto hatoachiwa yeye, atapewa mtu aliye na maana, mtu atakayeweza kumlea katika malezi yaliyo mazuri. Sawa Waislamu, eh? Sisi katika ukiacha suala la kuokota, sisi unaweza ukajua baba mimi haswali, mama mimi haswali, kule kijijini baba na mama wanatajwa tajwa si vizuri, basi wewe ndo utamchukua mtoto wako akalelewe na bibi yake. Sasa huyu bibi haswali, huyu mtoto unampeleka akalelewe pale, ataswali huyu? Kuna maneno haya ya kipumbavu kidogo, wanasema mchawi umpe mtoto alee. Mchawi kumpa mtoto alee sio maana yake kwamba yule mtoto awe hai, bali huyo mtoto naye unakwenda kumfanya mchawi tena. Badala ya uchawi ulikuwa nyumba ya tatu, sasa akirudi kule uchawi uko ndani mwako. Faida yake nini? Sawa. Hata akija dada yako anasema mimi nataka mtoto huyu nikalee, dada si tatizo, muangalie dada mwenyewe anayetaka mtoto wako. Ushafahamu eh? Kulea mtoto si kumpa kula tu. Kulea mtoto si kumnunulia nguo za sikukuu. Kulea mtoto kumlea katika taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Hadithi inatusomesha kwamba kullu mauludi yuladu, anazaliwa katika fitratul Islam. Tatizo linakuja wapi? Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, walezi wake ndio wanaomuharibu mtoto kwa sehemu kubwa. Jamii inapotoka kwa sababu ya mapungufu yaliyoko kwa walezi, iwe baba iwe bibi. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo tujitahidi katika hilo, na kama kaokotwa mtoto hatoachiwa mlezi yule aliyemuokota, ikiwa mlezi mwenye muokotaji mwenyewe hayuko vizuri. Tumefahamiana?